Niseme watu ya Menengai, asanteni sana kwa maombi na kura zenu. Tulishukuru sana. Kwanza mimi, mnajua nilikuwa kwa kona mbaya. Si mnajua vile hii watu walikuwa wamenifinya, mkaniokoa. Asanteni watu ya Menengai, asanteni sana. Tunataka kusema asante kwa maombi yenu na kura zenu, na mimi nataka kumhakikishia kwamba hatutaangusha nyinyi. Pia mimi nataka nitoe shukrani kwa kura wa huyu gavana wetu, huyu mrembo huyu Susi. Nataka niseme asante. Niseme asante kwa huyu Mama Keroche kwa kura zake kama seneta wetu. Niseme asante kwa huyu Wanjiru Chelule kwa kura zake. Niseme asante kwa Bwana Gachobe, huyu mjumbe wetu wa Subukia. Hata huyu mrembo huyu. Unajua hawa walikuwa wamefuata ile jamaa ya zamani. Lakini nyinyi watu ya Bahati mkasema huyu mrembo vile ni mrembo, hata ama kama amepotea njia wacha tumrudishe. Na kwa hivyo sisi tumekaa chini na watu ya Jubilee, wamewachana na mambo ya Azimio, wamesema hawezi faa sufuria kwa kichwa. Tunafanya kazi na hawa, mpigie makofi. Pia niseme asanti kwa ma MCA wetu wote. Lakini iko kazi moja nitafanya kabla sijatoka hapi. Wapi yule MCA iko na nywele kubwa? Nitafutiwe makasi nimalizane na hii mtu kabla ya kwenda. Kwa hivyo tunataka tuseme asanti kwa ile team ambaye mlitupatia. And I want to say, Governor Susan, the president and I do not regret even a moment for having spent time here to campaign for you. Umeendesha vizuri. Yeah? Kinyero hau mwana witu. Oh, hau. Kanyangia, kanyangia hapo. Si akanyangia hapo. Kanyangie hapo. Na hawa huyu mrembo pia ameanza vizuri. Endelea, kanyangia hapo. Kanyangia hapo. So nikimalizia, waziri, umesema utakuwa na mkutano na hawa jamaa kesho. Hawa ya Globeleq. Huyu Kadhambi ni mtu ya mbali. Mnamjua? Huyu ni wa huko Njoro huyu. Ndio hata sikushughulika na yeye. Mpigieni makofi. Huyu mama ni mkali. Kuna watu walikuwa wamepinga yeye ati kwa UDA nomination, tukaenda huko na rais. Hawakupata nafasi hata ya kusema jambo. Alikuwa mkali sana. She protected her turf. So waziri, utakuwa mkutano na hawa watu kesho. Please sit down. Kabla hamujakubaliana